Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna swali ile nimelitaka mwenyewe, kwa bidi tu nilijibu, sina budi, si ndio Sheikh Sazi? Nimeulizwa hivi, kwa nini nimesema naomba radhi kwa mavazi niliyovaa? Ni kweli, huwa ni kanuni na kawaida, huwa kila eneo huwa lina mavazi yake. Hata kama sio sheria, ila huwa ukivaa mavazi hayo eneo hilo huwa inapendeza kidogo. Ukivaa mavazi kama aliovaa mzaramu wangu hapa Sheikh Kinyogori, umeona? Kama mzaramu wangu hapa Bwana Sazi, Mdengereko pale kidogo, ukiwa maeneo kama haya inavutia zaidi kuliko ukivaa hivi, huwa haipendezi. Isipokuwa kwa sababu nilitoka nyumbani, nina safari zangu naenda, lakini nalazimika nije nikae kwenye darasa, na nikivaa vazi kama lile kushuka nalo huko chini kwangu itakuwa ni shida, ndio nikalazimika kuja hivi. Ndio maana nikaomba radhi. Pengine mtu anaweza kaniuliza, kwa nini unajisikia shida kuvaa mavazi kama aliyovaa Sazi, aliyovaa Sheikh Kinyogori pale, aliyovaa, inaeleweka vizuri eh? Ni story ndefu, lakini ngoja niwape ili mkiniona na nyinyi roho zenu zifanye nini? Zitulie kidogo eh? Nimesema nimeamua nikae hivi ndio wengine mnione. Kipindi tunaingia hapa Iringa kwa kazi hii ya kuja kufundisha, tulikuwa watu wanne. Mimi nikaangushwa msikiti wa Mshindo, mwenzangu mmoja akaangushwa msikiti wa Ilala, mmoja akapelekwa Mdandu, mmoja akapelekwa Ikingula Makambako mbele pale. Tukawa tumemalizika. Na vazi letu tulipokuja lilikuwa ni kama alivyo bwana Sheikh Sazi hivi. Popote unapotuona kofia, kanzu. Lakini tuliposoma mazingira ya mkoa wa Iringa, mimi na yule bwana aliyokuwa Ilala tukakaa kikao. Tulikuwa tunajadili hili kwa mazingira tuliyokuja kuyakuta mkoa wa Iringa hapa tulipo. Kama tutaifanya elimu ni jembe, tumeathirika. Si mnaelewa kwamba tunaifanya elimu ndio kitu kitakachotupatia chakula, kitakachotuendeshea maisha yetu, tumeathirika. Kwa hiyo tukasema tufanye biashara, mimi na yule bwana. Ndio maana nikawa nayachukia haya mavazi ya nini? Ya kanzu. Sikiza vizuri. Biashara tuliyoibuni, tukaamua kwenda kununua samaki Mtera. Kipindi kile cha King Cross, mabasi yale ya keria za juu yale. Samaki tunaonunua ni wale wako kwenye moshi wale. Jamaa akaondoka akaenda Mtera, akaenda akafunga tenga la samaki safi kabisa. Wanakuja zao kukaanguka mvua. Ni mvua? Ilinyesha mvua vizuri sana mpaka samaki wanafika sokoni ni uji. Simeeleweka vizuri? Yule bwana hata alitenga kule juu ya bodi pia, juu ya keria, hakusubiri yani literemshwa jinsi mazingira alivyoliona tu, aliamua kurudi nyumbani. Wakati tunakaa hapa BAKWATA, pa nyumba za BAKWATA ambazo tulifukuzwa tukaambiwa sisi sio hizi nyumba hazikai kwa ajili ya walimu wa dini, nyinyi ondokeni, tukaondolewa. Msichokoze mengi, lakini nagusagusa kidogo. Yule bwana alipofika kanigongea asubuhi, kanyong'onyea kupita maelezo. Shekhe vipi? Sema da, hakusemeki. Vipi samaki wote shekhe ni uji, nimewaacha juu ya kiria ya gari. Kaambia sawa, pumzika kwanza, najua ushachanganyikiwa wewe, pumzika. Kapumzika mpaka saa 4 hivi tumekunywa chai, tumetoka. Sasa shekhe, tutibu ili tatizo, tununue lailoni hizi, kuna malailoni fulani la kufunika mvua yale. Ukisha ukifunga mzigo, basi funga na malailoni ili hata kama mvua itanyesha basi atapata. Naeleweka vizuri? Tukaondoka nyumbani tunaenda kununua lailoni, yule bwana aondoke arudi kwenye kwenda kufanya kazi huko. Kulikuwa na duka moja maeneo ya Uhindini pale. Tumepiga kanzu zetu, tatizo la kanzu hili. Tumepiga kanzu zetu na kofia, sote wawili.
Tumelifesi lile duka, tunaenda kununua nailoni. Yule muuza duka alikuwa amekaa sijui kwenye nini, sijui niite jamani, kwenye kiti chake pale, anaangalia wateja wanaoingia. Alipoona zile kanzu zimelenga pale, aliinama chini kama kapigwa risasi pale, akajificha hivi. Wakati sisi tunamuona, ile kitendo kilituuma kupita maelezo. Mnajua kwa nini anajificha? Naam. Unajua tumeenda kuomba na tunaenda kuomba. Basi akajificha hivi. Sisi tulikuwa akili zetu kidogo, alikuwa ndo tumetoka masomoni bado hazijakaa kaa vizuri eh?
Sema ujana ujana.
Ujana ujana ubarobaro bwana we.
Barobaro.
Tukaenda paka pale. Tukamwambia hivi, sio kila anayekuja hapa dukani anakuja kuomba, toka huko chini. Sisi tuna bidhaa tumefata. Yule bwana ndo anajizuazua, yani anatuangalia, anazamia chini, anatuangalia, anazamia chini. Sisi tukanunua nailoni ile, tukaondoka tukarudi zetu. Tulipofika nyumbani tukamwambia Sheikh, kuanzia leo mimi kanzu ndio naiweka hapa na kofia ndio naiweka hapa, tumemalizana. Marehemu Sheikh Tagalile Mzee Ali, Allahumma filahu warhamu, alibembeleza mpaka akachoka. Sheikh, vaa kanzu. Ambia Sheikh, kanzu sivaa. Kama ukivaa kanzu ukiingia dukani unakimbiwa, acha nivae hivi hivi. Kwa sababu nimetoka nyumbani naenda huko madukani huko, nilijua nikivaa kanzu nikija nikisomesha hapa nitalazimika kushuka huko, au labda niivue nishike mkononi. Haiwezekani. Nimwachie, niache msikitini, vitabu vinaibiwa, kanzu zitabaki hapa. Niache. Basi mnisamehe, nimekuja hivi kwa mazingira hayo. Ukiniona nimevaa kanzu, nimekuja darasa la magharibi hapa, sababu nikitoka magharibi hapa narudi nyumbani ndo navaa kanzu. Naomba mnisamehe. Sheikh Sefu, nadhani nimejibu vizuri eh? Naomba mnisamehe katika mazingira haya. Nipokeeni tu kama mwalimu wenu wa mazingira haya nilionayo.